Yes bwana, waungwana wote tunakutana hapa Mwendokasi TV kwa kupiga mastori na kubadilishana ideas, au sio? Mimi nakupa za kwangu na wewe unanipa za kwako kwenye sehemu ya comments hapo, and then mambo yanakuwa yananyooka bila mbambamba zaidi. Niite Voice of Siraji, kama huja subscribe hakikisha umefanya hivyo, lakini pia like, comments and share kwa wana wengine kuhusiana na baadhi ya content ambazo wewe utakuwa umezipenda, sio eh? Sasa Jay Melody bana yuko huko nchini Kenya akiwa anafanya show zake, na moja ya wasanii pendwa kabisa nchini Kenya ni pamoja na Alikiba, Jay Melody, Harmonize na baadhi ya wasanii wengine, au sio eh? Ni kutokana na content ama maudhui ambao watu wa Kenya huwa wanapenda. Unajua mziki wa Kenya ni mziki fulani ambao mara nyingi ni ile miziki migumu migumu sana. Kwa hiyo ni watu wachache ambao sasa hivi wanafanya miziki mizuri milaini kama Otile Brown na vitu kama hivyo. Sasa miziki kama kina Jay Melody, Kusa, Alikiba, miziki ya mapenzi hivi kina Mavokali, kwa hiyo Wakenya wanapenda sana. Sasa Jay Melody yuko huko nchini Kenya akifanya show kutokana na ngoma zake ambazo zimekuwa zimeweka kwenye headlines kwa maana ya sawa nitasema, lakini kitu kikubwa ambacho nakizungumzia sasa hivi ni kuhusiana na kipande hiki cha video ambacho nimekuwekea hapa. Kipande hiki kinaonesha eneo la polisi ama kituo cha polisi. Ingawaje mtu ambaye alikuwa anakirekodi kipande hiki cha video inawezekana alikuwa anaogopa kutake content katika eneo hilo pengine bila ruhusa na vitu kama hivyo. Sasa alichukua kipande hiki kifupi tu, lakini alizungumza maneno ambayo utakuja kusikia mbele hapo nitakuwekea. Lakini in brief alisema kwamba Jay Melody amekamatwa na polisi na issue kubwa inasemekana ni alimpiga promoter. Sasa inawezekana walishindwana kutokana na malipo, inawezekana katika ratiba za show kupangiana vitu kama hivyo walishindwana, kwa sababu tumeona katika profile ya Jay Melody kuna baadhi ya vipande vya video ambavyo vilikuwa vikionyesha anafanya show, ipo katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa sio show ya mara kwanza, ameshafanya show tofauti tofauti, ila baadaye alikuja kutofautiana. Sasa hatujapata full details kuhusiana na tukio hili, ingawaje kipande hiki cha video kinatuonyesha kwamba Jay Melody yuko katika eneo husika, ingawaje hapa hakuonekana katika kipande hiki cha video. Voice ambayo tumeipata ni kuhusiana na tukio ambalo linaendelea. Sasa nimekuwekea iweze kufahamu bana, msanii wetu, msanii wako ambao ni pendwa yuko huko nchini Kenya na maswahibu ambayo yamempata ni haya, ingawaje katika profile yake ama peji yake haja tu address kuhusiana na tukio hili. Sasa tunasubiri tuone nini ambacho atakuja kukisema baada ya pengine kutoka polisi ama kumaliza taratibu zote za kisheria, au sio? Mimi ni Voice of Siraji, ni radhi kwa sauti yangu kwa sababu ya hali ya hewa, pengine mafua na kikohozi, lakini Mungu ni mwema, bado unanisikia vizuri, sio? Endelea kusalia Mwendokasi kwa taarifa zaidi. Amsala.
Now guys, apparently Jay Melody is arrested and is at Kilimani police station right now. Yeah. Nangoja hapa, you can see Brown Mauzo, Gabu is around. Ndio hao wote. Now guys, apparently Jay Melody is arrested and is at Kilimani police station right now. Yeah. Nangoja hapa, you can see Brown Mauzo, Gabu is around. Ndio hao wote.